Karibu mtazamaji, karibu kwa mara nyingine katika Sports Planet KE. Nami McDonald, na leo hii ni gumzo ambayo inahusiana na masuala ya spoti kama kawaida. Kuna masuala mengi yamejiri katika ulingo wa michezo, lakini kabla ya pale mtazamaji, kama kawaida ni kujuze tuko wapi. Tuko studio na Tiza hapa Cardinal Otunga Plaza, karibu tu na Huduma Center, orofa ya 5. Ni wewe ambaye unapenda mambo maswala na picha hivi, photoshoot, hii ndio sehemu sahihi. Vile vile makeup, muonekano tu mzuri, hii ndio sehemu sahihi mtazamaji ya kupata huduma zote hizo kwa bei nafuu. Na kama kawaida mtazamaji, tukizamia michezoni ni kwamba kuna masuala mengi yameibuka. Mechi ya Manchester United dhidi ya Chelsea, mechi kubwa, United kusajili sare dhidi ya Chelsea. Vile vile Wakenya watatu, namzungumzia nani? Kuna Hellen Obiri, kuna Vivian Cheruiyot na kuna mwanadada ambaye anaitwa Sheila Chepkirui ambaye aliongoza Wakenya watatu kuweza kusweep ile podium ya New York Marathon hapo jana. What an achievement. Nitakuwa na kujuza hali ilikuwaje mtazamaji. Vile vile mechi za hapa Kenya, baadhi ya timu kupoteza kwa mara ya kwanza, nazungumzia KCB. Na vile vile kuzungumzia tu mambo ambayo yamejiri katika ulingo wa michezo mtazamaji, ni hapa katika Sport Planet KE. Tukianzia na hapa nchini Kenya, ni kwamba KCB kabla ya KCB Gor Mahia, hali sio hali, maji yamemkaba shingoni pale Leonardo Neiva Brazil pale Gor Mahia. Ina maana gani? Gor Mahia alisajili sare dhidi ya Murang'a Seals ya 2-2, sare ambayo kwa kweli magoli ambayo yalifungwa na Seals dakika za mwisho yaliweza kuzamisha matumaini ya Gor Mahia kumaliza katika nafasi ya kwanza. Huenda matumaini yaliweza kupotea mtazamaji. Na kuzungumzia tu vile vile nini kimejiri hapa katika Gor Mahia ni kwamba wachezaji ni kama hawaelewi mfumo wa kocha, maana imekuwa ngumu sana kwa Gor Mahia kucheza pale katika timu yao. Tunazungumzia ilivyokuwa weekend hapa nchini Kenya. Gor Mahia kusajili sare dhidi ya Murang'a Seals, mechi ambayo kwa kweli wana Gor Mahia waliweza kuvamia uwanja pale na kuweza kumshambulia kocha baada ya kutokea sare na Seals. Ni sare ambayo inajiri baada ya Gor Mahia kuchapwa na Nairobi City Stars ilikuwa siku ya Jumatatu, na mechi ambayo ilizungumzwa sana na baadhi ya washikadau katika sekta michezo kuhusiana na utendakazi wa Leonardo Neiva, labda yeye na Zico, namzungumzia Zedekiah Otieno aliyekuwa kocha wa Sofapaka na vile vile KCB, kwamba hali sio hali na huenda lolote likafanyika pale Gor Mahia. Kumbuka kwamba hawana mshambulizi Benson Omala ambaye alitimkia klabuni kwenda Lebanon, mambo ikashindikana. Sasa hivi uko Kenya. Taarifa zinanijuza kwamba Benson Omala amekuwa kitrain na Kisumu, pale Kisumu na vijana wa Kisumu, mambo ambayo kwa kweli yatakuwa yanazingatiwa sana katika mambo ya masuala ya uhamisho hapa nchini Kenya. Na vile vile matokeo mengine, Ingwe jana kuchapwa, imekuwa ni ngumzo vile vile, na vile vile KCB mechi ya kwanza kuchapwa na Mathare hapo jana, mechi ya kwanza kupoteza katika ligi. Kumbuka kwamba KCB anaongoza katika jedwali la ligi kuu hapa nchini Kenya, na mechi yake ya kwanza hapo jana aliweza kupoteza. Nazungumzia Mathare ambaye sasa hivi anasimama katika nafasi ya 4 katika ligi hapa nchini Kenya. Na vile vile mechi nyingine ambayo imezua gumzo ni Shabana kuweza kupoteza, alipoteza dhidi ya nani pale Gusii Stadium, dhidi ya Nairobi City Stars. Shabana aliweza kupoteza dhidi ya Nairobi City Stars pale Gusii City Stadium, na kwa kweli pale Shabana vile vile mambo yamemkaba shingoni Okidi na Samuel Molo Pamzo, maana nahisi kwamba wengi wamezungumzia labda utendakazi wao na labda huenda ndo watakuwa wanaondoka pale Shabana. Maana namjua Samuel Omollo Pamzo ni kocha ambaye ana tajriba na anauelewa sana na soka hapa nchini Kenya, lakini hali sio hali, maana sasa hivi Shabana imekuwa ni kupoteza tu, na wengi wamehisi kwamba labda marekebisho yaweze kufanyikana pale katika timu ya Shabana. Na vile vile mechi nyingine Kariobangi Sharks aliweza kutokea sare na Talanta, mechi ambayo kwa kweli imezua ngumzo vile vile. Na kwa kweli tuangalie tuone itakuwa kuwaje, maana wengi wanahisi kwamba lazima kuwe na mabadiliko katika matokeo ya ligi kuu hapa nchini Kenya. Sasa hivi anaongoza jedwali KCB, anafuatiwa na Kariobangi Sharks, anafuatiwa vile vile na nani? Anafuatiwa na Mara Sugar na nafasi ya FC amechukua Mathare sasa hivi, na Gor Mahia yuko katika nafasi ya 9. Sasa hivi ana nafasi ya 9 na alama 8.
Gor Mahia ambaye kwa kweli msimu huu kubeba ligi itakuwa ni gumzo kubwa, na sione kama atabeba ligi. Labda wewe mpenzi wa Gor Mahia, mpenzi wa Sharks, mpenzi wa AFC, mpenzi wa KCB, niambie unahisije pale katika comment kuhusiana na swala la Gor Mahia kuweza kubeba taji la ligi kuu hapa nchini Kenya.